Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, uhali gani wambaje? Mie ni wako Khadim Abdullah Omar Abdullah. Leo nimekita kambi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Vikindu, mkoani Pwani. Nimekuja hapa kufuatilia na kushuhudia kwa karibu zaidi zoezi muhimu kabisa la kukabidhiwa mojawapo ya zawadi kwa mshindi wa kundi la juu zaidi, kundi la juzu 30 wa mashindano makubwa na ya aina yake ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima. Utakumbuka Jumapili Juni 29, 2025 pale katika ukumbi wa DYCCC Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam, mashindano makubwa ya aina yake ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima yanayoandaliwa na taasisi ya UMAIF, yani Ummul Mu'minina Aisha Foundation, yalifanyika, ambapo mwanamama mwenye umri wa miaka 41 kutoka Madrasat Istiqama Bi Asha Shela Rashid aliibuka kidedea akiwa ni mshindi wa kwanza wa kundi la juu zaidi, kundi la waliohifadhi juzuu 30, akipata jumla ya alama 97.5. Bi Asha Shela Rashid alitunukiwa zawadi kadha wa kadha ikiwemo kitita cha fedha taslim shilingi milioni 2 za Kitanzania. Lakini kama ujuavyo na kama wasemavyo Waswahili, siku zote nyongeza huja baada ya fungu. Hii leo tumefika hapa kushuhudia na kufuatilia kwa karibu zaidi akitunukiwa zawadi nyingine, zawadi ya kiwanja katika eneo hili la kata ya Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoani Pwani. Wakati huu naungana na mratibu mkuu wa mashindano hayo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo, Ustadh Muhammad Omar Samata. Ustadh Samata, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Awali ya yote hongera sana.
Nashukuru kwa hongera hizo tumezipokea.
Zoezi hili zoezi muhimu kwelikweli la kumkabidhi mojawapo ya zawadi mshindi wa kwanza wa kundi la juu zaidi, kundi la juzuu 30. Ni zoezi muhimu kiasi gani kwa upande wako na kwa kamati yako?
Alhamdulillah, ni zoezi muhimu kwa sababu fahari yangu yani ni kuona mama zangu, dada zangu, bibi zangu, yani kwa kile ambacho walichokuwa nacho wanafaidika kupitia sisi, nacho si kingine ni kuhifadhi kwao Qur'ani. Kwa mimi hii ni fahari kwangu, najisikia furaha, najisikia amani, najisikia yani sipati kuelezea furaha yangu kuona leo hii Ukti Aisha naye anapata zawadi ya kiwanja. Kwa kweli imefurahi sana kwa sababu nikiangalia safari yake Ukti Aisha mpaka anafikia kuhifadhi juzu 30 ilikuwa ni ndefu, zaidi ya miaka 5-6 anashiriki mashindano haya toka yuko chini. Kwa mimi kwangu ni fahari, ni furaha kubwa kuona na kabidhi kiwanja hiki leo.
Ustadh Muhammad, kwa kuweka kumbukumbu sawa tu katika mashindano yenu haya mazuri na aina yake, hii ni mara ngapi mnatoa zawadi kama hii ya kiwanja?
Hichi ni kiwanja cha saba tunatoa. Hichi ni kiwanja cha saba tunakitoa. Tumeshatoa viwanja vingi huko nyuma, sijui wapi kule. Kwa hii Vikindu viwanja ni vingi sana tumevitoa Vikindu. Lakini tumetoa Vikindu nani Mbande, tumetoa kiwanja Mlandizi, tumetoa viwanja. Kwa kifupi Vikindu ndiyo sehemu nzuri sana na ni sehemu ambayo kwetu sisi imekuwa ni rahisi na nyepesi sana katika kutoa viwanja hivi.
Inanishughulisha kidogo kwa sababu nimepata taarifa kwamba na wewe unaishi Vikindu na viwanja vinatolewa Vikindu, kwamba una viwanja vingi bwana wewe unatoa au?
Hapana, ni wadau wa kheri. Tunaye mdau wetu wa kheri ambaye analifanya hili. Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amzidishie katika vile ambavyo anavyovitoa, ili na sisi tuendelee kuneemeka na kufaidika, na hasa kina mama zetu.
Amin, amin. Zawadi hii ya viwanja tumekuwa tukishuhudia hasa katika kundi kubwa la juu zaidi, huwa wanatunukiwa zawadi hii ya kiwanja. Ina maana sasa tu hifadhi hiyo kwamba kila mwaka ni uhakika Kwamba kundi la juu zaidi mtu anaondoka na kiwanja.
Ni hivyo kwa sababu hata tulivyoanza kutoa viwanja ilikuwa ni juzuu 18 ndio tulipoanzia, yani kwenye juzuu 18 tukaenda juzuu 20, tukaenda juzuu 22, 25, 28 mpaka kufikia juzuu. Kwa hiyo kila kundi lile la juu wanapata kiwanja, kila kundi la juu wanapata kiwanja. Kwa hiyo kwa sasa tumekomea hapo, maanake mshindi wa kwanza juzuu 30 anapewa kiwanja.
Kazi kwenu washiriki wa kundi hilo la juu zaidi, kila la kheri. Kwa kumalizia tu, Ustadh Muhammad Omar Samata, Septemba 6 mwaka jana 2024, mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Musa Kunenge alizindua rasmi kabisa kliniki ya ardhi ili kuweza kutatua migogoro ya ardhi. Katika swala hili la kutunuku zawadi za viwanja, nyie mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba viwanja hivi mnavyovitoa vinaepukana na changamoto hii?
Sisi tumepitia katika taratibu zote za kiserikali, kwa maana kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa ya kijiji kwenda mpaka serikali kuu. Kwa hiyo tunazo hati zinazoonyesha umiliki wa hili eneo. Kwa hiyo hilo halina shaka, inshallah tunalifanyia kazi katika namna hiyo.
Kwa sababu mpaka kuzinduliwa kwa kliniki hii maanake kumekuwa na changamoto ya migogoro ya ardhi, na wewe umetuhakikishia kwamba hivi viwanja mnavyovitoa mnafuata taratibu zote, kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Naam.
Asante sana, nakushukuru sana kwa muda wako na kila la kheri.
Shukrani. Asante sana, asante sana.
Ibn Jazar.